Ni rasta,
Ah.
Maybe Rasta, yeah, maybe Rasta.
yeah.
Ah, ni rasta au kwa sababu ya uzuri? So kama sasa tumeweka mazingira, ukiwa mzuri utakuwa Zuchu, ukiwa hao wengine utapewa sijui miskali nani nani,
Alhamdulillah. Sina uzuri.
Kikumbalanga.
utapewa hayo, lakini ukiitwa Zuchu kuna daraja fulani umewekwa.
Mhm.
Anyway, no, noma.
That's good. That's good, yeah.
Na performance ambazo zimepita hazijai kukupa hofu labda kwamba
Yeah, kusema za ukweli zipo ambazo zimenipa hofu, lakini what I give myself credit for ni kwamba sichukui experiences za wasanii wengine nikaziingiza kwenye za kwangu. Ndio maana yawezekana msanii fulani ashai kuingia na helikopta Uwanja wa Taifa.
Yes.
Kama mimi sijawahi, siiweki hiyo kwenye rekodi yangu. Mimi nitaifanya na itawekwa kwenye rekodi yangu katika wasanii waliowahi, na Zuchu yumo. Kwa hiyo kila mtu ana taste yake.
Yeah.
Most of them ambao wamekuja Kendwa na hata kwenye mastage mengine na watazama kama mfano, na nimeangalia wapi nikosoe na wapi nipite, kwa sababu stage ikiwa hujawahi kuipanda lazima uangalie wenzako. So huwezi kusema huna hofu.
Oh yes.
As an artist lazima uwe na hofu. Kama huna hofu wewe unajiamini sana, and overconfidence is really not good.
Na especially kwa kitu ambacho hujawahi kukifanya.
Yeah, sijawahi kufanya. Unajua Kendwa imekuwa sijui vipi, kila wakitaka kulipa kitu kinatokea. Kila akitaka kulipa.
Okay.
Hata this time around, unajua nilikuwa hata nisiende South Africa, walipokuwa wanaleta I was like hawalipi hao, mimi naenda zangu South Africa. I would have yani ningekuwa nishatangaza show muda mrefu, lakini kwa unaona tu hawa bado hawa. So this time I'm very excited. Na ni show ambayo nilikuwa naisubiria sana.
Finally.
Hata Kim alivyonipigia kuhusu Kendwa, Kim my manager knows, I was like, woo!
Sema vitu
We.
Here we go.
ukivipangia sana kuna namna vinaendaga, though sitaki
Eh.
Yani mimi I love performing in Zanzibar,
kuwa na negativity.
Okay.
especially Kendwa. Hakuna msanii ambaye hatamani kuja Kendwa, believe me when I tell you that.
Oh yeah.
Believe me. Kendwa ndo Coachella ya Watanzania.
Ndoni ndo Coachella.
Coachella, zile show za Ulaya ambazo wanafanya season, wana show zao za Coachella zile.
Coachella. Aha.
Yani kwa Tanzania, Coachella yetu ni Kendwa.
Ile ndo Coachella yetu.
Okay.
Okay.
I feel like that's how I feel like.
Okay. Tutegemee labda kuona kushika mikono wasanii kutokea hapa kwa namna yoyote ile. So lazima uwasign, labda kuwapa tu zile njia, kuwapa makolabo na nini.
Yeah. To be honest, I'd really love to. Lakini unaangalia nani unaimfanyia.
Okay.
To be honest, ili ushikwe mkono na wewe mwenyewe unatakiwa umejipapatua. Mtu ambaye I am very willing to work with ni Smile.
Okay.
Ni vile tu sijapata muda na sasa hivi naenda kwenye kurelease album yangu.
Oh.
Labda Mwenyezi Mungu asaidie nipate nafasi nifanye naye kitu, kwa sababu Smile ndo msanii pekee kutoka Zanzibar ninayemuona mwenye juhudi.
Okay.
Sisemi wengine hawana juhudi, lakini juhudi, jitihada huonekana.
Inayoonekana for real, yeah.
Yes. Jitihada wajada.
Jitihada wajada. Kwa hiyo jitihada zinazoonekana.
Mhm.
Kwa hiyo huwezi kwenda kumkokota mtu nyumbani kwake kumwambia njoo nikusaidie. Mara nyingi msaada huo unakufia baada ya msaada. Lakini kitu ambacho tayari kimeshajipresent kama biashara, una uwezo kukishika mkono kwa sababu unaona kabisa na mimi hata kama sifaidiki kwenye upande wa pesa, lakini legacy yangu itanijengea heshima kwamba nilisaidia kwenye engo hii, mtu akafanikiwa kwa kiasi hiki.
Okay.
Na siwezi kusaidiana na mtu ambaye simuoni ana jitihada.
Oh yeah.
Simuoni baada ya kufanya naye mimi ataendelea vipi. I cannot work with you if you don't have a bright future. Na bright future inaonekana kutokana na matendo yako. So Smile has a bright future. Around, it's easy kupata nyimbo pamoja. Mtu wa nje mpaka ulete nyimbo yako, tukubaliane wote wawili ni nzuri, inifae mimi ikufae wewe, na mimi pia nijidhatiti kwamba hii naiamini twende nayo. It takes time and it takes mimi kuwepo present, kwa sababu I do believe in what I'm doing.
Oh yeah.
Sasa with Smile, kwa sababu yeye anakaa huku, inakuwa ngumu kupata kitu kizuri kwa pamoja. Kuna nyimbo yake aliitoa nyuma hapa, sijui nina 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 na mimi mwenyewe rangi hii, sijui
Okay.
Mhm.
I really wanted to do a remix to that song, lakini nikasema Dede nadhani.
Ngoma inaitwa Dede.
Lakini nikasema hata tukifanya remix yani nikawaza itamsaidiaje, kwa nini tusitafute tena kitu kipya kikaja kikawa kama a new release, you understand?
Okay.
Okay.
So maybe he feels like maybe nimemabandon ama nini, but no, I'm thinking about him as it's just we have to get a Proper song.
Okay, sawa.
Ili ikitoka kama ni push, mpe push kweli.
Mhm. Mhm.
Okay, na je, ulishawahi kumjibu kumkubalia msanii yoyote kufanya naye collab just tu kwa ajili ya kumridhisha? Kwa sababu kuna siku niliwahi kuona kwa ilikuwa ni Anjela, right?
Yeah, it happens.
Mhm.
Anjela akiwa kwenye interview aliulizwa ni msanii gani wa kike ambaye angependa kucollab naye and
Mhm. Mm.
No, with Anjela actually sijamridhisha tu.
then akakutaja wewe.
Uh-huh.
Unajua sometimes hatupati nafasi ya kuongea kama
Mm.
Okay.
Mm.
wasanii.
Yeah.
Okay.
Lakini I really appreciate mtu akitoka huko, especially ni msanii ambaye anajulikana, akakaa kwenye kadamnasi kama hii.
Mm.
Yeah.
Especially mwanamke, because you know wanawake hatukubaliani.
Yeah.
Mm.
Akasema yeye ndoto yake ni kufanya kazi na mimi, then I'm granting you that wish.
Mm.
Why do you live as an artist if of course kuna mtu anaandika wimbo na huo wimbo nimemwambia kabisa uandike huyo mtu na nimemwambia nitaulipia mimi.
Mmeanza process zozote? Okay. Oh.
That's it. Kwa sababu right now I am very busy kwenye kuprocess album yangu, sina muda wa sema kukaa chini nianze kuandaa wimbo mwingine because it takes time.
Mhm.
Kwa hiyo nimemkabidhi kijana, nimemwambia muandikie wimbo Anjela.
Mhm.
Tena last time nilivyokuwa na record alikuja akaniambia process zimeanza, verse ya Anjela ilikuwa ishamalizika, verse yangu mimi nitaandika mwenyewe. Kwa hiyo I think it's just the matter of time, lakini kwa Anjela sijamridhisha tu, things are going on.
Okay. Mhm.
Lakini wapo ambao ulishawahi kuwaridhisha like
Okay.
Yeah.
yes but
Na haikutoka.
Yeah, out of respect. No, so hata ikutoka.
yeah.
Yani one thing about me, you have to understand.
Mhm.
Mi nikitaka kufanya collab na wewe, you have to make sure you have my voice in your song. If you don't have my voice, that's not a guarantee.
Mm.
Kwa sababu wengine unamjibu out of respect, huwezi kumwambia no.
Okay. Mhm.
Lakini tu unaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki siwezi kufanya kazi na huyu kwa sababu na target hii. Sio kwamba hauwezi kufanya naye forever, kwa kipindi hiko tu, kwa sababu unajua sometimes targets zinaenda na season, unaelewa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo I think ukiwa labda mwenyewe una mpango wa kuachia album kama project kubwa, uwe na vikolabo kolabo vingi huko nje, yani kuna namna tu vinakuondolea attention na hisi kwangu mimi, especially zikiwa za hapo hapo nchini kwenu.
Mm. Mm. Kweli.
Lakini zikiwa za nje ni vizuri ili zikuvute kwa audience ambao wewe hauna, ili ukiachia albamu yako wakutafutie huko. So I think that is the deal.
Sawa.
So sometimes tunawajibu hivyo kumridhisha kwa sababu tu hutaki kumdisappoint mtu.
Kuwaridhisha. Yeah.
Hapo hapo Hyperman Chap hapa amenitumia message anauliza hivi Baba Levo anaendeleaje huko?
Baba Levo na shingo ile.
Eh, anaendeleaje?
Last time nimemwona alikuwa anavaa lile pio pio. Lakini mgonjwa ule alituonyesha kitu kimoja.
Okay.
Okay.
Eh.
Mtu wa shingo si shingo inatakiwa haiwe na nguvu. Lakini yeye yani hizo yani anyways namuombea dua mwanangu Baba Levo, Mwenyezi Mungu amsaidie apone.
Okay.
Na anaumwa sana.
Anaumwa sana tena. Jamani.
Na kesi imeanza kunguruma.
Lakini shingo inazunguka.
Mbona ya mwisho anaumwa sana? Mbona umetuambia tuko tu fresh?
Anatia huruma.
Si ni last, unaambiwa last born wa taifa kwa sasa hivi.
Okay. Sawa. Kama ni hivyo basi tunamruhusu au sio bana dada yetu Zuhura, lakini official Zuchu kabisa na sofa ameshatuambia kwamba kesho usipange kukosa.
Yeah.
Of course.
Usipange kukosa.
Na before hiyo ningependa kutoa la mwisho tu.
Okay.
Last time umetoa nyimbo ya Zawadi on Valentine Day.
Yeah, Valentine's.
Unaweza yani iongelee kwa uchache shortly.
Sekunde 30.
Okay, so Zawadi ni project ambayo nimeifanya mwaka jana na kiuhalisia haikutakiwa kutoka ile wimbo.
Mhm.
Okay.
Ilitakiwa kutoka nyimbo nyingine, lakini kwenye upande wa machaguzi ya watu wengine.
Mhm.
Sasa kuna nyimbo
Mhm.
Yeah.
unazozipenda wewe, alafu kuna nyimbo mtu mwingine anakwambia hii kutokana na msimu huu ndo
Mhm.
Okay.
sahihi kutoka.
Mhm.
It's easy to even be promoted na nini na nini, unanielewa. Kwa hiyo timu walichangia hivyo, kwa ikabidi tu niitoe. It's a song ambayo nimefanya na Daddy Poslim.
Na I wish to know yani mlikutana vipi?
Yeah, ni msanii kutoka Comoros. Actually Daddy Poslim nimemjua kabla sijakuwa msanii. Nadhani kwa sababu ya kumfuatilia, alikuwa tu ni mtu ambaye anashiriki kwenye mashindano, unavyomsikia anaimba.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo automatically Mbosso alikuwa ashaanza kupata show za kwenda Komoro. Nadhani nilikuwa tunamwambia, "Ah, huyu ana kipaji, huyu ana kipaji." So I've always been a fan of him.
Okay.
Weza amini toka mimi sijatoka.
Yeah.
Mhm.
Lakini nilivyoenda Komoro, nilivyoona audience niliyokuwa nayo Komoro, nikasema lazima nifanye kitu na mtu wa Komoro, na hakuna mtu sahihi wa kufanya naye Komoro zaidi ya yule.
Mhm.
Na matokeo yake yakoje ya ngoma?
Very nice, kwa sababu Komoro ndo nyimbo number 1.
Okay.
Na nadhani hiyo ndo ilikuwa target. Na plus I feel like mashabiki zangu wanataka mimi nichukue hiyo njia saizi ya
Na maana kipindi natoka. Okay.
Mhm.
kutafuta sehemu zingine.
Yeah, sure.
Yeah.
Najua target zetu muda wote ni Nigeria, lakini kuna masoko mengine ambao ukipita, you understand, it's easier.
Kabisa. Unajipush. Mhm.
Na hivi vitu nimejifunza kwa Simba. Anasema yani nyinyi mnahangaika, mnataka tu rpu Uko Billboard.
Nigeria.
Rpu, umefika sijui ilipofika water.
Na kati kuna njia, kuna ways.
Okay, kuna njia zingine. Kuna uwanja wa
Mm.